Naam, bwana, kama ilivyoada ni kwamba tayari show zimeshaanza kufanyika na challenge zimeshaanza kutembea huko mitandaoni. Hapa tunazungumzia wimbo mpya kabisa wa JUX ambao unafahamika kwa jina la Ololufemi, na kama ulikuwa ufahamu Ololufemi manake nini, bwana, Ololufemi manake ni mpenzi wangu, my love. Hiyo ni lugha ya Kinigeria au Yoruba inaitwa hivyo huko Nigeria, wanasemaga Ololufemi, ukisikia hivyo manake ni my love. Sasa kitu ambacho kime happen bwana ni kwamba baada ya kurelease hii ngoma, kiukweli Watanzania wameipokea kwa mikono miwili. JUX bwana, watu wamemsupport sana, na hususan ukizingatia kwamba kwenye hii ngoma bwana, kwenye cover photo ya huu wimbo kuna picha yake yeye JUX pamoja na mpenzi wake ambaye anafahamika kwa jina la Prissy, mwanadada kutoka Nigeria. Na inavyoonekana kwa kifupi tu ni kwamba JUX alikuwa amemwimbia mpenzi wake Prissy hii ngoma. Umeona bwana eh? Kwa hiyo baada ya hayo yote ni kwamba ngoma bwana ina trend, inafanya vizuri Tanzania, inafanya vizuri Nigeria, na kwa mujibu wa JUX mwenyewe katika ukurasa wake wa Instagram ameshaanza kuposti challenge, dance challenge ya wimbo huo wa Ololufemi. Huu wimbo sio mgeni, ni kwamba wadau wengi sana wameshausikiliza mara mbili mara tatu, hususan katika zile video ambazo zilikuwa zinamuonyesha JUX alivyoenda kutembea kule nyumbani kwa kina Prissy huko Nigeria, alikuwa akiitumia hii kama soundtrack katika video hizo. Lakini kitu kingine ambacho tumekuja kukiona bwana ni kwamba kuhusiana na wimbo huo wa Ololufemi ni kwamba humo ndani pia Diamond naye pia ameshirikishwa, na hii ni fursa nzuri sana, nadhani hata Diamond mwenyewe ameiona, ndio maana amekubali kuwepo katika hii ngoma kutokana na kwamba hii ngoma sasa hivi itampeleka mbali sana JUX, kwa sababu JUX ana trend sana Nigeria na Tanzania kutokana tu na mahusiano yake na huyu bidada wa Nigeria Prissy. Kwa hiyo Diamond anajua kabisa kama wa Nigeria wataipa backup hii ngoma, wataisupport, basi ni vyema naye pia akawepo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba career yake naye pia inazidi kwenda kimataifa zaidi, kwa sababu tunajua kabisa wa Nigeria walivyokuwa vizuri kwenye upande wa kusukuma wasanii wao kimataifa, which means kwamba JUX naye pia akiwemo kama vile shemeji yao, obviously atapata fan base kubwa na ni rahisi yeye pia kwenda kimataifa zaidi. So hicho ndo kitu ambacho tumekiona. Kwa hiyo Diamond yupo humu ndani katika hii ngoma ya Ololufemi, na jana JUX alipost Jana JUX aliposti video ikiwa inaonyesha hiyo dance challenge akiwa yupo na Prissy huyo mpenzi wake maeneo ya sokoni wakiwa wanacheza, kitu ambacho kiukweli kimewavutia watu wengi sana. Watu wengi sana wamesupport, watu wengi sana wamependa hicho kitu ambacho wamekiona kati ya JUX akiwa anafanya dance challenge na mpenzi wake Prissy. Comment za Nigeria zimekuwa ni nyingi sana katika video hii ambayo JUX ameiposti katika ukurasa wake wa Instagram. Yaani ukisema kwamba comment ni nyingi, kweli comment katika page ya JUX ni nyingi sana baada ya yeye kuposti hiyo challenge. Kwa mfano kuna watu hapa, kwa mfano hapa kuna mtu amesema kwamba bwana JUX, usisahau kutunza tabasamu zuri la huyu msichana, walahi anaonekana anapenda amani sana. Huyu kuna jamaa ameandika hivyo. Kuna Zuu hapa amekuja amecomment ameandika kwamba bwana mashallah Juma, una kiuno laini. Kwa Jinako amesema kwamba bwana hii ni moto ajabu. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Prince Chile amekuja amesema kwamba bwana tunataka mtoto. Haya, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana forever is your happiness. Hawa sasa ni wadada wa Kinigeria hao wamekuja kucomment. Ndio maana nimekuambia kwamba hii ngoma bwana inafanya vizuri sana kimataifa, na ndio maana hata wa Nigeria ni wengi wana support hii couple. Kwa hiyo hata katika project ambazo JUX amekuwa akizitoa kwa sasa hivi, kama hii hapa ndo ya kwanza kabisa tokea awe karibu na Prissy au awe katika mahusiano na Prissy, ni kwamba support kutoka Nigeria imekuwa ni kubwa sana akiwa kama shemeji yao. Hivyo basi hapa kuna bidada anaitwa Chioma Good Hair anasema kwamba this is so cute, reminds me of proper old school love. I love it for you both. Ameandika hivyo. Huyu ni rafiki wa Prissy nadhani Mnigeria huyu, amekuja kucomment hapa, amesema kwamba hii inapendeza sana na inamkumbusha mapenzi ya kipindi ambacho yeye yuko shuleni, anawapenda hawa wote. Toz Ben amesema kwamba bwana too cute to see my baby and her hubby, we have a new anthem. Huyu pia ni Mnigeria amekuja amecomment hivyo. In short ni kwamba ma celebrity kutoka Nigeria ni wengi sana hapa wenye blue tick wamekuja kucomment katika page ya JUX baada ya JUX kushare hiyo video akiwa yuko na Prissy wakiwa wanafanya hiyo dance challenge ya wimbo huo wa Ololufemi. Yaani hapa watu ni wengi sana, comment ni nyingi. This is so cute, so you can dance like this. Mino Soro, huyo ni Nigeria mwingine amekuja kucomment hivyo kwa mtu kwamba oh, love is sweet so beautiful, love this for you Prissy. Nigeria hao wamekuja kucomment hapo kwa Kiingereza kuonyesha love. Ndio maana nakwambia kwamba Peji ya JUX sasa hivi imefurika komenti za Kiingereza kutoka kwa Wanigeria, yaani wadada wa Kinigeria ama celebrity wa Kinigeria huko wamekuja kucomment hapa. Mablue tick ni mengi kweli kweli, yaani blue tick ni nyingi sana. Umeona bwana eh? Mhm. Haya, kuna mtu hapa amekuja amesema kwamba if you watch it twice come here. I don't want 1 million. I did watch 1 million times. Too sweet. Huyo ni Mnigeria. Mnigeria mwingine amekuja ameandika hapa kwamba if we dey promote the video now and we say you should dance, you will be doing orikiko. Ameandika hivyo. Huyo ni Mnigeria mwingine amekuja kuandika hivyo kwamba wanataka waipromote hii ngoma iende kwa sababu wameipenda na wamemwona binti akiwa na furaha humo. See you now jumping around like a frog eh? Priscilla, don't worry, come back, come back first. Kwa mtu ameandika hivyo, huyo ni Mnigeria. Mnigeria mwingine amesema kwamba na this dance we with the bridesmaids go use open the wedding ceremony make I go day learn per chief beside maid. Ameandika hivyo, huyu ni Mnigeria mwingine anasema kwamba hiyo zo dance style ambazo JUX amezitumia katika huu wimbo na Priscilla, basi yeye siku ya harusi ndo atatumia huu wimbo na hizo dance moves ndo zitakazotumika na mabridesmaids wakati wanaingia katika harusi ya JUX. Kwa hiyo unaona kabisa wa Nigeria wameshaanza mpaka kupanga kwamba wimbo aliotoa JUX ndo atautumia kama wimbo wa kuingilia katika siku yao ya harusi, yani siku JUX akifunga ndoa na Priscilla, basi moja kwa moja ni kwamba naye wenyewe pia watatumia huo wimbo, yani wameupenda huo wimbo ndo utakaotumika siku ya harusi ya JUX wakati wanaingia ukumbini. Haya bwana, wa Nigeria wameshaanza kufikiria mbali kabisa. Haya, kwa mtu mwingine bwana, to those who listened the song before everyone else, I'm just au it's just me. Kwa mtu ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba bwana huu wimbo waliouangalia kuna watu wengine walishawahi kusikia huu wimbo before au ni yeye tu? Huyu nadhani ni mtu wa karibu wa Priscilla, anadai kwamba yeye alishawahi kusikia huu wimbo before kabla haujatoka official. Ndio maana nakwambia kwamba kipindi JUX alivyoenda Nigeria, katika video zake kama ulifuatilia katika mitandao ya kijamii alikuwa akiposti na alikuwa anatumia huu wimbo wa Ololufemi. Umeona bwana eh? Watu tulikuwa hatujaujua, tulihisi labda ni wana Nigeria, ni wa Kinigeria, kumbe ni wimbo wake JUX amekuja kuutoa siku ya jana na wadau wameselebuka nao kweli kweli, na mpaka sasa hivi ni moja kati ya track ambayo inafanya poa sana hapa Bongo. Umeona bwana eh? Mhm. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa ukiwa kama mdau, hebu tuambie bwana, unazungumziaje ngoma mpya ya JUX? Unazungumziaje challenge ambayo JUX ameifanya na mpenzi wake Priscilla au Prissy, mwanadada kutoka Nigeria? Umeona vibe la wa Nigeria sasa hivi ukipita katika page ya JUX alivyopost hiyo dance challenge, comment ni za Kiingereza tu kutoka Nigeria. Kwa hiyo JUX sasa hivi anapata backup, anapata support kubwa sana kutoka Nigeria. Unahisi kwamba hii itamsaidia kukuza career yake ya mziki? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.